Hivi unajua kwa nini unahisi usingizi mara tu baada ya kumaliza kula? Hasa hasa ukimaliza kula chakula cha mchana. Hebu kaa fikiria, mara nyingi pale mida ya saa 8 hivi, saa 9, ushakumaliza kula chakula cha mchana, mara nyingi unakuwa unahisi usingizi. Na kama uko kazini, unajikuta unasinzia juu ya meza. Hivyo katika video hii nitazungumza kwa nini unakuwa unahisi usingizi mara tu baada ya kumaliza kula. Watu wengi wanadhania kuhisi usingizi kuwa unasinzia sinzia tu baada ya kumaliza kula ni jambo la kawaida. Lakini kusema la ukweli, kuhisi usingizi na kusinzia baada ya kula kunasababishwa na mambo mawili. La kwanza, kula vyakula vyenye kiwango kikubwa cha uwanga, yani vyakula vyenye high carbohydrates. Unapokuwa unakula, kwa kawaida mwili wako unatoa homoni inayoitwa insulin. Kwa kawaida homoni hii inatolewa ikiwa kuna sukari nyingi mwilini. Mfano mzuri, pale unapomaliza kula, mwili wako unakuwa una sukari nyingi, hasa hasa kama utakuwa umekula wali, mikate, chipsi, yani vyakula vyetu tunavyokula. Na mbaya zaidi sasa, sukari inazidi kuwa nyingi mwilini ikiwa utakula chakula pamoja na soda au juisi zile za kutengeneza, mfano za kwenye makopo, za kwenye maboksi unazonunua hizi, zote hizi zina sukari nyingi ambazo zimeongezewa kiwandani. Hivyo la kufanya hapa ni kupunguza kula vyakula vyenye sukari nyingi kama vile soda, biskuti, vileja, visheti, kupunguza vyakula vya wanga. Tuseme basi kama huwezi kuacha kula vyakula hivyo, basi jitahidi kupunguza kiwango. Tuseme kwa mfano ulikuwa unakula mikate mitatu, kula mkate mmoja na nusu. Jitahidi sana kula mboga mboga, vyakula vyenye protini kama vile samaki, mayai. Kabla tujaendelea na sababu ya pili, usisahau kulike na kusubscribe katika video hii. Ukifanya hivyo inasaidia sana chaneli yangu kukua na ujumbe huu kuwafikia watu wengi. Sababu ya pili inayokufanya uhisi usingizi mara tu baada ya kula, inawezekana kuwa wewe una tatizo la kutokumeng'enya chakula vizuri, yaani kwa kizungu indigestion. Mara nyingi unakuwa unajihisi tumbo gumu, limejaa hivi, au tunasema bloated kwa Kiingereza. Sasa ikiwa utakula alafu chakula kimekaa tu tumboni, hakifanyi ile umeng'enyaji wa chakula, lazima utahisi usingizi. Hapa la kufanya kukusaidia katika hali hii ni unaweza ukachukua maji ya uvuguvugu pamoja na ndimu au maji pamoja na apple cider vinegar, alafu kunywa maji hayo. Ile acid iliyokuwepo katika hii ndimu au apple cider vinegar inasaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Natarajia video hii itakusaidia sana. Usisahau kulike na kusubscribe. Nijulishe katika comment nijue unafanya nini kawaida ukiwa unahisi usingizi baada ya kula, na kama utafanya mambo haya niliyokuambia katika video hii kiasi gani imekusaidia.